Wapendwa, na wasalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Shalom, shalom, shalom. Jina la Yesu lipewe sifa, jina la Yesu liinuliwe. Shalom watoto wa Mungu. Nashukuru sana Roho Mtakatifu ni kwa sababu anazidi kuwa mwalimu wetu, anazidi kutufunza zaidi na zaidi. Somo ambalo Bwana ametamani tujifunze siku ya leo ni kitabu cha Danieli 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Neno la Mungu linasema ya kwamba naye mfalme Belshaza akaweza kualika karamu. Shalom. Akaalika karamu pamoja na marafiki zake, kisha wakaandaa divai wakanywa pamoja na masuria zake na marafiki zake. Na walipokuwa akikunywa, akaamuru vyombo vitakatifu viletwe mahali pale ili waweze kushangilia. Na walipomaliza wakaanza kusifu miungu ya fedha, wakaanza kusifu miungu ya fedha, wakaanza kusifu miungu ya dhahabu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba ghafla mkono wa mwanadamu ulitokea mahali pale ukaanza kuandika mene mene na peresi. Maana yake ni ya kwamba ufalme wako umepimwa katika mizani na umeonekana umepunguka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Shalom. Belshaza ni wewe ambaye Mungu amekuita, amekupaka mafuta, amekupatia ufalme ili uweze kuongoza watu wake Israeli, ili kupitia wewe Mungu aweze kutukuzwa ndani yako. Shalom. Kupitia wewe Mungu aweze kutukuzwa kupitia wewe, kama Yesu Kristo anasema ya kwamba naye Baba atatukuzwa ndani ya mwana. Kwa Mungu anakupaka mafuta ewe mtume, Mungu anakupaka mafuta ewe nabii, ewe mtumishi wa Mungu, ili kupitia wewe watu waweze kumtukuza Mungu wako. Lakini wengi wanatoa vyombo vya Mungu na kuvitumia kwa njia nyingine ambayo haistahili. Chombo cha Mungu ni wale wadada ambao wanatukuza Mungu kwa nyimbo, ama wale kaka ambao wanatukuza Mungu kupiga vinanda. Hivyo wengi wanatumia ile njia, wanatumia wale wanadada vibaya, wanawatumia kwa njia ambayo haistahili. Belshaza ni wewe ambaye Mungu ameweka utukufu wake juu yako, lakini unatumia hiyo njia vibaya na kuweza kutumia vyombo vya Mungu vitakatifu. Unavitumia, unadhania pengine ya kwamba Mungu hakuoni, lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu anajua roho yako na jicho lake halifumbiki kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli washirika wanaweza kosa kukuona, maana hao ni wanadamu, lakini nikwambia kwamba kuna jicho la Mungu ambao ni nuru ya Bwana haifumbiki, maana hakuna jambo ambalo limesitirika mbele ya uso wake. Shalom. Ni vema ubadilishe matendo yako, mtumishi wa Mungu, ewe unayetumia vyombo vya Mungu kwa njia ambayo haistahili. Kama vile Mungu hakumhurumia Belshaza, Mungu usipotubu hata kuhurumia. Mungu usipoachana huo uovu hata kuhurumia. Mungu usipoachana zinaa hata kuhurumia. Maana maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba wazinzi na washerati na wafilati na watamanio hawataingia katika ufalme wa Mungu. Na hapa ndipo unakuta Mungu anasema ya kwamba na kuhani ama na mtumishi wa Mungu ama kuhani awe na mke mmoja, ili asije akajichanganya tamaa ikamtoa katika uwepo wa Mungu. Sulemani alikuwa na wanawake wengi. Na kwa nini aliangushwa na wanawake? Kwa sababu Mungu alikuwa anajaribu kuwafunia wanawake wengi wanaweza kuangusha ukatoka katika uwepo wa Mungu. Shalom. Na hapa ndipo unakuta Mungu anamuumbia Adamu mwanamke mmoja. Ingekuwa Mungu anapendeza na mwanadamu kuwa na wanawake zaidi ya wawili, angeumbia Adamu wanawake wawili. Shalom. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye anajua hekima yake imeshinda hekima ya wanadamu, aliumbia Adamu mke mmoja ambaye ni Hawa, ili aweze kuishi na mume wake kwa furaha na kwa amani. Shalom. Lakini leo hii unakuta mtu ameokoka lakini ana wanawake wawili, lakini moto unakusubiria, kwa sababu jambo la kwanza unakuwa umeenda kinyume na neno la Mungu. Shalom. Na hata yule ambaye anaingia katika nafasi ya ule mke mwingine anakuwa amezini mbele za Mungu, ama anakuwa ametenda dhambi mbele za Mungu. Shalom. Wengi tunaenda kanisani, lakini huku kando tuna wanaume za watu. Bwana aweze kutuhurumia sana. Unaenda kanisani lakini huku Kando una mwanaume wa mtu. Shalom. Bwana aweze kutuhurumia sana. Enda mbele za Mungu kwa lango la rehema na toba, na kwa sababu una wakati na neema yuko Mungu aweze kusamehe. Maana ya kutubu, kutubu ni huyu mtu ambaye ana mke wa mtu, baadaye anasema kwamba Mungu anachukizwa, anaenda mbele za Mungu, anaambia Mungu, e Mungu uliye mtakatifu, ninaomba unisamehe, sikujua kwamba hii inaingia ni ndani ya dhambi, ila nimeamua kutubu na kukufuata ewe Kristo. Kwa huyu mtu anatubu na kuachana na huyo mtu, unaachana huyo mke wa wenyewe, unaachana huyo mama wa wenyewe na kumfuata Kristo na kufuata msalaba, ukijua kwamba nikitenda dhambi ninamrudisha Yesu pale msalabani. Na kama vile ambavyo Mungu hakumsamehe Belshaza, mtoto wa Mungu, naomba uende mbele za Mungu uweze kutubu kama bado hasira ya Mungu haijakuja juu yako, maana hakuna mtu ama mwanadamu yote atakayeweza kuzuilia hasira ya Mungu aliye hai itakayoujilia ulimwengu. Bwana aweze kutuhurumia sana. Enda mbele za Mungu, ambia Mungu, ninaomba unisamehe na usirudie dhambi tena, maana wengi tunaenda kanisani lakini huku nyuma tuna wanaume za watu, tuna wanawake za watu. Bwana aweze kuhurumia sana. Enda mbele za Mungu, ambia Mungu nisamehe, na uweze kuachana na dhambi na utubu kwa haya makosa ambayo unatenda mbele za Mungu. Nikukumbushe ya kwamba Mungu hawezi akamwacha mwanadamu, bali mwanadamu ndiye anayemwacha Mungu na kugeukia njia ambazo hazistahili. Mungu anapomuondokea, shetani anapata nafasi katika nafasi ya Mungu, na hapo anaanza kumtawala huyu mwanadamu. Mwanadamu ataanza kulia mbele za Mungu, aone kana kwamba pengine Mungu amemwacha, lakini yeye aliacha Mungu, Mungu akamuondokea, shetani akaingia katika nafasi ya Mungu. Shalom. Bwana Yesu aweze kutuhurumia sana. Kwa Belshaza ni wewe ambaye Mungu amekupatia utukufu ili uweze kuongoza kondoo zake, lakini badala ya kuwaongoza vizuri kama vile ambavyo Mungu anataka, unakuwa ni wa kuwaumiza, unakuwa ni wa kuwanyanyasha, unakuwa ni mtu ambaye unatumia vyombo vya Mungu vitakatifu, lakini asili ya Mungu inakuja juu yako. Nikukumbusha ya kwamba pia neno la Mungu linasema ya kwamba katika siku za mwisho kutatokea watumishi wa uongo, manabii wa uongo. Shalom. Kwa hivyo ni vema sana ukiweza kuambia Roho Mtakatifu akusaidia. Neno la Mungu linasema kwamba tutawatambua kwa matunda yao, mtoto wa Mungu. Kwa hivyo tutawatambua kwa matunda yao. Ukienda kwa mtumishi wa Mungu akwambia kwamba toa pesa nikuombee, achana huyo mtumishi. Ukiona mtumishi wa Mungu ambaye anainamikiwa na mwanadamu anakubali, achana na huyo mtumishi. Ukiona mtumishi anakwambia kwamba achana mume wako, achana huyo mtumishi. Ukiona mtumishi anakwambia kwamba ivunje ndoa yako, achana huyo mtumishi. Maana imeandikwa ya kwamba alichokiunganisha Bwana mwanadamu asikitenganishe. Shalom. Kwa hivyo tutawatambua kwa matunda yao. Mtoto wa Mungu, enda mbele za Mungu, ambia Mungu, naomba unisamee, ili usije ukaadhibiwa kama vile Belshaza, usije ukauawa kama bado uko ndani ya dhambi, usije ukauliwa kama bado uko ndani ya dhambi, mtoto wa Mungu. Shalom.